Hayo yakijiri, naibu wa rais William Ruto ametamatisha ziara yake ya magharibi kwa kuzuru kaunti ya Busia. Ruto aliahidi wakulima wa eneo hilo kuwa atawahakikishia bei ya mbolea inapunguzwa maradufu iwapo atachaguliwa kuwa rais. Zakias Mwasame amekuwa Busia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione.
Naibu wa Rais William Ruto alizuru maeneo bunge ya Teso Kaskazini, Teso Kusini na Mbale, Matayos, Butula, Funyula na Budalangi. Kinyume na awali ambapo amekuwa akiandamana na wabunge, leo Ruto alikuwa akijitetea mwenyewe kwani wabunge wa Tangatanga walikuwa bungeni.
Mimi nawaomba kwa unyenyekevu tutembee pamoja.
Alipopanda jukwani, naibu wa rais alitupa ndoano kwa wakulima magharibi kuhusu bei za pembejeo endapo atachaguliwa rais.
Nilikuwa nimepunguza nikiwa waziri kutoka 6,000 mpaka 2,500. Saa hii imerudi tena 5,500. Mimi nawaambia baada ya hii uchaguzi tunateremusha tena bei ya mbolea mpaka 2,000 ndio kila mkulima aweze kufanya kilimo.
Ruto alirejelea usemi wake wa awali kudai Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga wamemgeuka.
Hapana, tulipigia baba zao tukawapigia magoti, hawa tukawapigia kura, wanataka tuwapigie magoti, ati wanatupangia watoto wao pia tuwapigie kura na tuwapigie magoti. Hiyo haiwezekani my friend.